Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu na kukaribisha. Kama kawaida tunaendelea na ibada yetu maeneo ya Temeke kwa ajili ya wakazi wa Dar es Salaam, na mzigo tumeshautua. Amen. Yaani kazi tumemaliza salama. Amen. Sasa leo tuko na ushuhuda wa mtumishi wa Mungu. Amen. Tunaweza tukahesabu ni ushuhuda wa tatu kutoka katika zile shuhuda ambazo tumezileta juu ya kufunuliwa kwa Nabii Musa. Amen. Kwamba huyu ni nani? Amen. Wale ambao wanafanya maombi, wale ambao wapo kwenye kweli watapata kweli ya Mungu. Amen. Wale ambao ni wanafiki haina haja ya kufunuliwa, kwa sababu hata ukifunuliwa utakataa. Amen. Kwa sababu huna kweli au hutasema kwa ajili wengine wajue. Lakini nashukuru Mungu anawafunulia wale ambao wako tayari kuwajulisha watu wengine ili wapate kujua. Kwa hiyo tuko na ushuhuda wa mtumishi wa Mungu. Yeye mwenyewe atatushuhudia namna ambavyo Mungu alimueleza ni nini ambacho kitokea. Amen. Karibu sana mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Mtumishi Lea, niko hapa kwenye kanisa la Rapture Ministry. Nilikuwa nikimwomba Mungu kuhusu hapa ninaposali huyu mtumishi ni nani? Ni mtumishi kweli wa Mungu au sio wa kweli? Na kuhusu hili swala ambalo prophet nabii anasema kuhusu maangamizi ya Dar es Salaam. Nilikuwa nimeliombea hilo sana, lakini Mungu alinijibu mara tatu kuhusu maangamizi. Akawa ananionyesha kabisa. Kwanza nikaonyeshwa kwa mdogo wangu mmoja kwamba yeye ana ghorofa, lakini alipo tena hilo ghorofa ambayo yeye anaishi karibu na bahari huko, anawapata watu wa serikali, anawaambia vijana wengi wamesambaa, mnirudishie ghorofa langu alipo. Wanamwambia hii kazi ya Mungu sisi hatukurudishii. Na pili nikaonyesha tena mdogo wangu mwingine wa kiume mahali anakaa karibu na kamlima kidogo, mlima wote umeporomokea kwenye mto. Ya tatu nikaonyesha tena kwa mdogo wangu mwingine ambaye yeye anapita Gongo la Mboto anaenda huko, akumbuki vizuri jina, lakini alikuta na yeye anasema twende nikakuonyesha dada Lea nilipofikia nilipojenga. Akakuta hakuna msingi, wametoka. Wakamwambia ni mafuriko yametoa hiyo nyumba yako yote na msingi. Basi na siku moja nikaonyeshwa ghorofa kabisa limetoka kuanzia chini linakuja kupiga ghorofa lingine. Nimeonyeshwa vingi kuhusu maangamizi ya Dar, lakini bado nilikuwa sijaonyeshwa hapo ninaposali pako sahihi na huyo mtu anaye nabii ni wa kwako Mungu au anaitwa na anaitwa nani? Nilikuwa naliombea, nikaomba muda mrefu sikujibiwa. Lakini siku moja baada ya mwaka mpya, sikumbuki ni tarehe ngapi, hapo katikati hapo nimejipumzika jioni kwenye kitanda uzee tena kidogo, nilistukia sauti, naambiwa, naitwa jina langu kabisa, we fulani, sauti inatoka juu kuzidi mawingu na kuzidi hata tunakwendaga na ndege juu juu sana, inaita fulani fulani, inaniita jina langu kwa nguvu, alafu sauti ina nguvu sana, ni kama mwangwi wa sauti kali sana. Alafu naona kama amekaa kwenye kiti fulani ambacho kimezungukwa na mawingu, lakini simoni, naona tu mguu wake mmoja tu nauona ni kama mkubwa sana, lakini wa pili pia nauona ni mkubwa, ila umefunikwa na mawingu. Yaani naona kimwili ndani ya mawingu yake, simuoni vizuri, lakini sauti sasa inatoka kubwa, wewe fulani, wewe fulani, wewe fulani, uliniuliza huyo ulienda naye kwenye kutangaza, kwenye kugawa vipeperushi na vitabu, huyo ni Musa. Akarudia tena akaniita akaniambia huyo ni Musa, kwa nguvu sana, sauti inarudia inajirudia kama mwangwi, kama mahali ambako kuna kitu ambayo inarudia rudia, mara ya tatu hivyo hivyo. Na baadaye akaniambia mfuateni, msikilizeni huyo, mkimbie kwanza, mwende kuanzia picha ya ndege na kuendelea, ili msiangamie. Waambie hivyo, huyu ni mtumishi wangu Musa mwana wa Nuni.
Amen.
Nikashtuka kutoka kwenye usingizi, nikakaa nikahema sana, ndio nikampigia prophet. Ndio hivyo nimeishia hapo.
Amen, amen, amen. Kwa hiyo sauti ulisikia nakwambia, huyo ni mtumishi wangu, ni mtumishi wangu Musa, nimemtuma kwenu, Msikilizeni anavyowaambia mwende kibabu cha ndege, muende. Amen. Nafikiri mmesikia nyewe wenyewe alichokizungumza mtumishi hapa. Yaani ameelezwa kile ambacho tumewaambia na kwamba huyo wanasema huyo unayegaa naye vipeperushi, unayegaa naye vitabu, si ndio?
Anasema kabisa yule mliozunguka na karibu wilaya zote mpaka mkamalizia kule Coco Beach, huyo ni Musa mwana wa Nuni yani alisema wale yule yule aliyewatoa wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani, amekuja kuwatoa huko na kuwaokoa na haya majanga. Muhami huko mnakokwenda, msikilizeni, mwende picha ndege na kuendelea.
Amina, amina. Tunashukuru Mungu kwa ushuhuda huu. Japo kuna wengine na ushuhuda hawezi kuufikisha, hawezi kuutoa, lakini tunashukuru kwa ushuhuda kama huu ambao umeweza kutufikia, tumeweza kupokea na sisi tumekuletea wewe. Amen. Mungu awabariki sana, mwenye masikio na asikie. Amen. Yeah. Kuna watu ambao hawaamini, sawa? Hawaamini shuhuda tunazotoa, hawaamini zile screenshot tunazotoa au simu ambazo tunarekodi, sawa? Zote ni ushuhuda. Screenshot kwa njia ya message ni ushuhuda, kwa njia ya simu pia ni ushuhuda, na kwa kamera, kwa video pia ni ushuhuda. Amen. Kwa wale ambao hawaamini, ambao wanadhani sisi tunacheza cheza, niwaambie tu, unajua watu wamezoea kukariri ushuhuda, wamezoea kwenye makanisa makubwa, sawa? Wakidhani kwamba makanisa kama haya ya Mungu hayana ushuhuda. Ushuhuda uko kila mahali, sawa? Kama nabii wa uongo anaweza kutengeneza ushuhuda, je, Mungu anaweza kukosa ushuhuda? Kwa hiyo neno langu kwa wale ambao ni wabishi, wale ambao hawaamini, sawa, ni heri umuombe muamini na umuombe Mungu. Lakini kama uamini, huna haja ya kumwomba Mungu, kwa sababu usipoamini, hata ukimwomba Mungu ni kazi bure, hata kujibu, sawa, au atakujibu sawa sawa na unavyotaka wewe. Umeelewa? Sasa kitu ukiamini unataka majibu ya nini? Sawa? Kwa hiyo anza kwanza kuamini, alafu unachokiamini ukiingia kwenye maombi ndio utapata jibu kwa urahisi. Amen. Kwa hapo ndio watu wanafeli. Kitu ukiamini hapo ndio kuuliza. Mungu atakujibu nini? Hawezi kujibu. Kwa hiyo amini alafu ndio uulize, jibu ndio utapata kwa urahisi. Amen. Kwa hiyo wale ambao wanadhani tunatunga shuhuda, tunatunga vitu kama hivi, kuna shuhuda nyingi nafikiri mmeziona 2024 watu wanaendelea kuzitoa. Sisi tumeshamaliza, tumemaliza kipengele chetu. Sasa Mungu ameanza kuruhusu watu wengine, watumishi wengine kutoka mataifa mbalimbali wakiwasihi kuhusu Dar es Salaam yenu inakuja kuangamia, na suluhisho hakuna zaidi ya kuambia ombeni, na Musa yupo kwenu ameshawaambia suluhisho ni nini. Sawa. Kwa hiyo wale ambao hawataki kusikia ya Musa basi watayaona ya nani? Nadhani na majibu nayo. Kwa hiyo wataka kusikia ya Musa watayasikia ya Firauni. Subiri kataa Musa, subiri ya Firauni. Sasa uyasikia Firauni, kwa sababu wewe utaendelea kuomba na kuendelea kubaki, wakati swala ni wewe kukimbia, wewe kuendelea kubaki, matokeo yake utakufa. Amen. Mungu akubariki sana, siku njema.
Amen.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.